Thank you so much for joining us. This is Masiga TV. Tuko maeneo ya Nyamavila kwenye engagement ya one and only Chinese. Na niko hapa na couple moja ambayo nitakuwa naongea na wao, at least wakaseme mambo mawili matatu, especially nini wanaweza ambia Chinese ikiwa kwamba pia yeye anaingia katika sehemu ya kuwa mke wa mtu. So first of all, kwanza utuambie unaitwa nani?
Okay, asanti kwa TV. Mimi naitwa Bernard Wekesa. Yeah.
Asante kwa majina, naitwa Vesh.
So Bena na Vesh, najua leo ni siku ya Chinese. Mnaweza labda kwanza kutuambia nyinyi mmekuwa pamoja for how long and then maybe what can be your advice to Chinese? Acha nianze na Vesh.
Hey. Kitu cha kwanza napenda kusema asante sana kwa Chinese. Amekuja sasa tukue barabara moja. Kitu yenye naweza muadvise, acha kuingia kwa ndoa, ndoa kuna mambo mingi. Kuna mambo zenye unaweza sikia zikakuvunja moyo, lakini kitu yenye ndamwambia akikuja asimame imara. Sasa kwa ndoa mimi niko na miezi 6 inaelekea 7. Ndoa ni kuzuri mkiwa na akili, mkiweka akili pamoja, ukiamini mume wako, hivyo tu na ndoa inakuwa sawa.
Bena, your advice to Chinese inaweza kuwa gani?
Okay, kwa dadangu Chinese, ndoa iko na challenges mingi na inahitaji uvumilivu na pia trust. Mambo watu wataongea mengi, maybe waseme bwana hakufai ama hufai bwanako, lakini kujitia tu moyo na kuweka Mungu mbele kwamba mambo yote yatawezekana.
Na kama ungekuwa ni wewe una advice mwanaume mwenzako kama Hassan, ungemwambia nini?
Okay, kwa rafiki yangu Hassan, maana umejitolea na umeona Chinese kuwa ni yeye peke yake. Kwa wasichana wengine tuachane na maana wasichana the same same wote wenye unaona ni kama Chinese. So ni kujipa tu moyo na kujua kwamba mwanamke wako wa nyumba umpe heshima na ni yeye tu niko naye, maana vile ulianza ulijua chenye unahitaji. So ni heshima tu na kuaminiana. Yeah.
Vesh, kama wewe umekaa na Chinese, mnaongea one on one, advice gani ama nini ambacho unaweza mwambia kiundani katika kutunza mwanaume?
Mimi kitu yenye naweza mwambia, kitu cha kwanza kwa ndoa ni heshima. Aheshimu mume wake, aheshimu nyumba yake, aheshimu wazazi wake. Akiheshimu wazazi pamoja na nyumba yake, mambo itakuwa tu sawa. Kwa ndoa kuna licha ya hapa na pale, lakini wanasemanga hakuna barabara isiyo na kona. Kitu yenye naweza mwambia akaribie sana, ndoa ni yeye anajenga. Hakuna mtu atamjengea ndoa yake. Ashikilie ndoa pamoja na Mungu. Ukiweka Mungu mbele, mambo yote itakuwa tu sawa.
Bena, unajua nyinyi ni couple. Ambia Vesh kitu.
Okay, kwa mke wangu Vesh ambaye niliamua kumwoa, ujue tu kwamba nakupenda sana na tunahitaji mazuri, naye tukimweka Mungu mbele atutendee mema. Mimi jua tu kwamba nakupenda na ni wewe tu peke yako.
Vesh, mwisho tu ambia mzee kitu bwana.
First, kwanza namshukuru sana mume wangu, nampenda, namwamini kwa hali zote. Namwamini pia akitoka, najua lazima atatoka atutafutie yeye kama baba. Nampenda sana mahali alipo, namuombea, mimi namuombea maisha mingi, namuamini, nampenda na roho yangu yote, yeye pamoja na familia yao yote, nampenda, namuamini. Mbele yake leo namhakikishia kwamba sitawahi na sitawahi teleza kinyume na mapenzi yake kwangu. Nampenda siku za maisha yangu yote.
Kwa wale vijana ambao hawajaoa, saa hii advice to them inaweza kuwa gani?
Kwa marafiki wetu wenye hawajaoa na wanatamani kuoa, first of all, ukiingia kwa ndoa kuna challenges lazima upitie, na ni vizuri ukioa, maana ukioa utakuwa umeavoid vitu mingi sana, hasa kuhangaika kule nje, unakuja nyumbani wamekutengenezea kila kitu. So my advice kwamba tuache mambo mengi, tujue tu kwamba Mungu yupo na uoe, uangalie tu msichana uoe, ukae pamoja naye na mazuri yatakuja tu, mengine yanaongezeka tu tukiwa pamoja ama mkiwa pamoja. Yeah.
Thank you so much for your time, guys.
Thank you so much.
Yes. This is Masiga TV. Till next time, peace out.